Kisasi, kisasi, kisasi.
Ndao.
Haha. Nyanzige, hamna siku ulioniuzi kama leo. Yaani umeniuzi sana. Kwa nini utumie akili wewe? Ina maana mimi kukuamini kwangu mapema ndio imekuwa matatizo, si ndio?
Lakini kosa langu mimi liko wapi?
Una akili ndio maana hujui makosa yako. Nyanzige, kwa nini umefanya hivyo? Mbona ni mapema sana? Hivi wakati nakupa nguvu nilikwambiaje? Nilikwambiaje?
Nisizitumie ovyo.
Sasa kwa nini wewe umezitumia ovyo? Kwa nini unafanya mambo bila kufikiria?
Lakini mimi nilikuwa nampa tu taarifa.
Unampa taarifa gani Nyanzige wewe?
Nimekutafuta sana toka huko nilipotoka na nimekukuta hapa. Sasa ni mara ya pili sasa kukuona hapa. Na sielewi nini ambacho nakitafuta huko porini. Tena ukiwa peke yako.
Ni kweli rafiki yangu, lakini haya mazingira mimi nimetokea kuyapenda sana, na ndio maana mara nyingi huwa nakuja huku kwa sababu ni mazingira ambayo yananivutia sana. Kwani kuna ubaya?
Ubaya upo. Chifu hawaruhusu mtu kuja huku porini tena ukiwa peke yako. Chifu akija kugundua itakuwa ni hatari sana kwenye upande wako. Uone kama anatafuta matatizo.
Ni kweli ni hatari, lakini mara nyingi huwa nakuja huku kwa sababu kuna binti nimetokea kumpenda sana.
Ungenisikiliza mimi kwanza, nini nataka na nini namaanisha. Kwa nini umeenda kinyume?
Mimi naumia. Natamani kulipiza kisasi hata saizi.
Nyanzige, kwa nini unafanya mambo bila kufikiria? Kwa nini utumie akili wewe? Mimi najua una maumivu, lakini ungenisikiliza mimi. Kwa nini nimefanya makosa kukupa nguvu, si ndio? Sasa ona, umefanya vitu mpaka yule kijana amekuona wewe ni nani. Hivi huoni kama ni matatizo upande wako?
Kwa hiyo mara nyingi nikija huku huwa namuona, ndio maana napenda sana kuja huku.
Usitaki kuniambia binti ni Nyanzige. Na isitoshe unaelewa kila kitu. Kwa hiyo Nyanzige. Hivi hauoni kama unatafuta matatizo eh?
Ni kweli rafiki yangu, binti mwenyewe ni huyo Nyanzige, lakini naomba hii siri uitunze sana, chifu asije akafahamu.
Unanipa wakati mgumu. Na unachokitafuta utakipata.
Naomba unisamehe sana. Halitojirudia tena. Nisamehe sana.
Unatafuta nini? Mimi wakati nakupa nguvu nilikwambia muda ukifika kuzitumia utatumia. Kwa nini unakuwa na kelele? Sasa nakuacha, lakini ukijirudia kufanya tena upumbavu wako utanijua mimi ni nani.
Ndauli. Chifu, mambo yameanza kubadilika katika himaya. Mazao na maji hakuna kabisa. Na wana himaya wapo katika wasiwasi mkubwa sana.
Usiwe na wasiwasi, mimi natambua kila kitu. Muda wa kafara umekaribia.
Chifu, mbona sikuelewi? Umekuwa mtu zidi yangu sana kunipa mafumbo. Nashindwa kukuelewa. Una maana gani?
Nahisi una kitu.
Kijana mwaminifu, kijana mtiifu, lakini pia una moyo wa peke yako. Mimi najua kabisa unayajua mengi na umeyapitia mambo mengi sana. Mimi najua kwamba huwezi kuzungumza, lakini una siri nzima ya himaya hii na una siri nyingi za chifu. Lakini basi zungumza basi kitu. Hata kama hujui kuzungumza, basi onyesha kwa vitendo, ili watu wa himaya hii wajue kabisa chifu ni mtu wa aina gani.
Na sasa hivi Umekuwa ni kijana muoga na mwenye wasiwasi. Sijajua nini kinakusibu. Kuna kitu unanificha?
Hapana chifu, sina ambacho nachokuficha. Ni kweli mimi ndo mkaguzi kwenye hii himaya, ila wasiwasi wangu uko pale kwa wana himaya zaidi, sababu chifu tunateketea.
Basi usijali, muda wa kafara umekaribia. Ni ndege tu hajanasa kwenye tundu bado, ila na imani sasa hivi nitakamilisha jambo langu.
Mimi najua chifu sio mtu mzuri na sio mtu sahihi wa kuiendesha hii himaya. We una mengi unayafahamu na una mengi pia unayajua. Hebu niambie mimi, na katika hilo ni kuahidi kitu kimoja. Kama utakuwa tayari kuniambia mimi siri za chifu, mimi nitajua jinsi gani ya kukabiliana nayo haya mambo. Hebu kuwa huru kwangu, na endapo utanipa siri hii, basi mimi nitakufanya wewe kuwa huru.
Mara nyingi nimekuwa nikija huku porini huwa nakukuta, na mimi huwa nakuja huku porini kwa sababu ya kukutana na wewe. Ile siku kuna mambo uliyazungumza pale, lakini nilishindwa kukuelewa kwa sababu ya yale mambo yaliyotokea. Ulivyosema nikufuate, ulikuwa unamaanisha nini na ulikuwa na lengo gani?
Naelewa upo katika mabano na upo katika kiza kikubwa sana, ila usijali, mimi niko tayari kukusaidia, ila kwa sharti moja tu. Mimi nitakusaidia endapo utaondoka katika himaya ya chifu.
Chifu, nilikupa kazi, lakini mpaka sasa hujanipa majibu yoyote.
Hivi nikwambie kitu gani ili unielewe? Nimeshakwambia kuwa hicho unachokihitaji hauwezi kukipata kwa sababu yule kijana nina jambo naye. Mizimu imependa sana damu yake, na muda wowote nitamtoa kafara. Kwa hiyo siwezi kukupatia yule kijana.
Hapana, hilo swala halitowezekana la mimi kutoka kwa chifu, kwa sababu chifu ndio msaada mkubwa sana kwangu mimi, na yeye ndo anaelewa mambo yote ambayo mimi nimeyapitia. Sasa unavyoniambia nitoke kwa chifu, hilo kwangu ni jambo lisilowezekana.
Chifu, familia yako ilihusika juu ya mauaji ya familia yangu, na mkaona haitoshi, mkanifukuza katika hii himaya. Sasa nipo hapa kwa ajili ya kisasi, kwa sababu natambua kabisa muda wa kafara wa hii himaya umefika, na yule kijana nahitaji kumtumia kumtoa kafara. Ila kabla mjafanya hivyo, mimi nina kisasi naye. Wewe hujui mimi amenifanyia mambo mangapi yule. Sasa yule kijana amehusika na mauaji ya ndugu yangu, na ndio maana nipo hapa kwa ajili ya kulipiza kisasi. Naomba nipatie mtu wangu.
Hilo swala halitowezekana
Naelewa kuwa unanipenda kiasi gani na natambua juu ya upendo wako kwangu, lakini nitakuomba kitu kimoja tu. Ondoka katika himaya ya chifu. Hapo ndo uwezo wangu wa kukusaidia wewe utakuwepo.
kwa sababu mizimu imemchagua huyu kijana kwa sababu damu yake ni kali sana, na pia natambua kuwa unamtumia Nyanzige ili kumteka yule kijana. Hamutofanikiwa kwa sababu mupo kwenye himaya yangu. Tambueni kuwa hii himaya naimiliki mimi. Kwa hiyo hamwezi kufanya jambo lolote, na hata hizo nguvu zompa Nyanzige ni nguvu ndogo sana. Hatofanikiwa juu ya hilo.
Mimi naelewa usipomtoa yule kijana, basi itakuwa ni zamu yako, na mimi nitapata muda wa kulipiza kisasi kupitia yule binadamu.
Naomba unisubiri hapa, kuna mtu naenda kuongea naye. Muda sasa umefika. Sasa hivi mizimu inahitaji kafara, na ili wewe uondoke kwenye hicho kifungo inatakiwa ufanye hii kazi.
Au bado unatamani kuendelea kuwa kwenye kifungo? Naomba nisikilize kwa makini. Ili mimi na wewe tuwe huru na amani katika hii himaya, ni lazima tutoe kafara. Nadhani umenielewa. Kuanzia sasa naomba ujiandae kwa ajili ya kutoa kafara.
Kauli. Ahave.
Vipi? Mbona una wasiwasi?
Hapana chifu. Chifu, hili inawezekana vipi kutokea?
Unamaanisha nini?
Chifu, himaya yetu ipo kwenye hatari kubwa sana. Chifu, hichi kilichonitokea mimi na imani hata wewe kitakutokea.
Umeshaanza kuwa muoga.